Now, President William Ruto's directive to scrap the vetting process for ID issuance in the northeastern region continues to elicit mixed reactions. Trans Nzoia Governor George Natembeya is among the leaders opposing the move, warning that it could pose a security threat to the country. Natembeya expressed concerns that the decision might create loopholes for terrorists to infiltrate the country and could lead to the election of leaders with links to terrorism.
Watu wengi ambao wanatafuta vitambulisho Northeastern ni Wasomali kutoka Somalia, na wao wanakuja hata vetting committee wanaipatia pesa, alafu wanapewa vitambulisho. Sasa hiyo committee imetolewa na hakuna alternative. Na wakati rais anatangaza hivyo, kuna machifu watano ambao walikuwa wameenda kupangia mkutano walichukuliwa na Al-Shabaab, hawajapatikana mpaka saa hizi, wako Somalia. Wale watu ambao wamekamata machifu wetu sasa watapewa vitambulisho ya Kenya freely, watapewa. Sasa wakitoka pale wakienda kuteka nyara watu wengine wakikamatwa watakuwa wamebeba ID ya nani? Ya Kenya. Watakuwa wanasema Wakenya wamekuwa watu wa kuteka nyara watu. Hawa watu watapata pasipoti zetu, waende kula Amerika, waende wakalipue manyumba huko. Watasema Wakenya wanalipua manyumba huko, mtapewa visa ya kwenda Amerika. These things ziko na serious security implications. Sio kitu ya kufanya kiholela namna hii.
Okay, moving on, the Kenyatta National Hospital is under immense scrutiny after a patient who had spent approximately 58 days in the ward was brutally murdered inside the ward. How can such a brazen murder happen in Kenya's life?